Naibu Makamu Mkuu wa Chuo na Utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Cuthbert Kimambo amesema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeweka msisitizo wa kukuza utafiti na ubunifu katika kuleta maendeleo katika sekta husika. Tujiunge na Hamisuali kwa taarifa zaidi.
Kilimo,
Akizungumza katika wiki ya utafiti katika ukumbi wa chuo hicho Forodhani, amesema maendeleo ni muhimu hasa katika kuleta mabadiliko na kubuni njia mbalimbali zitakazoleta maendeleo hayo. Amesema matukio muhimu katika wiki ya utafiti ni pamoja na kutolewa kwa mihadhara na kufanya maonyesho ya matokeo ya utafiti na ugunduzi. Profesa Kimambo ameyataja baadhi ya maeneo ambayo yatapewa kipaumbele ni pamoja na tafiti za nishati endelevu kutoka baharini, utafutaji na uchimbaji wa vito vya thamani na madini kutoka baharini bila ya kuathiri mazingira.
ugunduzi wa mafuta ya petroli na uchimbaji wa gesi asilia kutoka baharini na namna za kudhibiti uchafuzi wa mazingira utokanao na shughuli za ugunduzi wa rasilimali hizo.
Mkurugenzi Taasisi ya Sayansi za Baharini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Yohana Shangude amesema taasisi imepata mafanikio makubwa katika kupata rasilimali watu na miundombinu ya utafiti.
Ambazo zinaonyesha hali halisi ya mazingira yetu na njia mbalimbali za kuyadhibiti, ya kuyahifadhi. Aidha, watafiti wameandika matoleo ya utafiti wao.
Mapema Profesa Kimambo alizindua kitabu kipya cha kuelezea athari za fukwe katika maeneo ya bahari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi ya Tanzania na Kenya. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.
Asante sana Hamisuali kwa taarifa yako hiyo. Wilaya ya Kusini. Wananchi wa kijiji cha Pete wamesema wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama pamoja na kituo cha afya, hali inayoleta usumbufu katika shughuli zao za kujiletea maendeleo. Safia Ahmed na taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa pamoja na kaimu mkuu wa wilaya ya Kusini ndugu Vuai Mwinyi katika ziara zake za kutembelea vijiji vya wilaya hiyo na kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi, wamesema kuwa tatizo hilo ni la muda mrefu sasa na wana matumaini litapatiwa ufumbuzi.
Napenda kusisitiza na kuunga mkono katiba, katika katiba hii wananchi tuiunge mkono, tuipigie kura na ipite kama kawaida.
Akitoa maelezo juu ya malalamiko hayo, ndugu Vuai Mwinyi amesema serikali imo katika mipango ya kukipatia kijiji hicho huduma hizo muhimu kwa binadamu.
Uandikishaji wa vitambulisho vya kupiga kura. Bahati nzuri kwa upande wetu inaanza Pemba mwezi ujao, mwezi wa Mei, na itamalizikia huku kwetu.
Katika mkutano huo, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja, ndugu Hamisi Chilo ametoa ufafanuzi juu ya katiba inayopendekezwa na kuwataka wananchi kuipigia kura ya ndio wakati ukifika.
Tunazungumzia sasa faida ya katiba hii ili watu wapate nafasi na fursa na hamu ya kwenda kuipigia kura ya ndio. Kwa hiyo kwanza tunasema watu, wakati ukifika watu waende wakapigie kura. Tusikae tukamsikiliza nani. Tukisema tunamsikiliza nani, anasema isende kupigiwa kura kwa maslahi yake binafsi.
Safia Ahmed, ZBC.
Mkoa wa Kusini. Wanaushirika wa kikundi cha Adui Mpende wanaojishughulisha na upandaji wa mivinje wanaendelea kupanda mivinje mipya baada ya kuungua shamba hilo lililopo Kitogani. Tujiunge na Afu Ahmad kwa taarifa zaidi.
Wamesema kutokana na kuungua moto kwa shamba hilo kumerudisha nyuma maendeleo ya kikundi hicho na kuomba wahisani kuwasaidia.
Na mama kama hao kusema kwa sasa hivi imebidi tu tujishughulishe, hakuna kutegemea baba peke yake. Shirikiana wawili na pale maisha ndo yanapokwenda.
Mvinje wakati ushaupanda huu, kama haukupaliliwa, ina maana kazi yote ni bure. Hapa panataka palizi la kwanza, upate palizi la pili, palizi la tatu, tena huko mbele ya safari, tena ndo unaenda zake.
Naibu katibu wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Mazingira ya eneo la Jozani Jeka, Ambaye pia ni mwezeshaji wa kikundi cha Adui Mpende, ndugu Awesu Shabani Ramadhan, amesema lengo kuu la jumuiya hiyo ni kulinda na kuhifadhi misitu pamoja na kutoa ajira kwa vijana.
Kumshajiisha mtu kupanda miti, sasa miti ile baadaye anavuna na anapunguza maskini, na hii inasaidia hata kuondosha tatizo la ajira. Tunapomsaidia mtu mambo ya kilimo au mboga mboga, sasa tukimsaidia yeye yule, baadaye anavuna na hataweza kwenda katika msitu.
Kikundi cha Adui Mpende kimeanzishwa mwaka 2001 kikiwa na wanachama wanaume na wanawake na kujishughulisha na kilimo cha mivinje na mboga mboga. Nikiripoti Afua Hamad, ZBC.
Wilaya ya Kaskazini B. Utekelezaji wa ilani ya chama cha CCM umefanikiwa 100% kufanyika kazi na miradi ya maendeleo katika wadi wa Upenja. Tupate taarifa zaidi.
Lakini vile vile baadaye jitihada zinaendelea ili na wao wapate maji safi kama wanavyotumia wengine. CCM oye!
Akiwa hapana amani, hakifanyiki kitu bwana, hata ibada haifanyiki vyema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda kwenye katiba iliyopendekezwa. Tutaisimamia, tutailinda, tutaitetea milele hadi milele.
Shirika la Utangazaji Zanzibar kwa taarifa hiyo kutoka Upenja imetukamilishia habari za ndani, na ifuatayo sasa ni habari kutoka nchi za nje. Catania. Shirika la Umoja Mataifa kuhusu wakimbizi limesema waliozama katika ajali ya boti katika bahari ya Mediterania ni watu 800. Na mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana juu ya mpango wa kupunguza vifo vya wahamiaji.
Which is effectively in the instep. If you imagine the boot of Italy, they were rescued from an area of sea in the instep there and brought here to Sicily, to rescue centers here.
UNHCR imesema kuwa imepata idadi hiyo baada ya kuzungumza na watu walionusurika ajali ya boti iliyozama katika bahari ya Mediterania mwisho mwa juma lililopita.
The other thing that's
Msemaji wa shirika hilo nchini Italia, Carlotta Sami, amesema manusura hao wamewaambia kwamba boti waliokuwa wakisafiria yenye urefu wa mita 20 ilipinduka kutokana na mchanganyiko wa watu iliyotokea pale boti hiyo ilivyosogelewa na meli ya biashara ya Kireno.
truly harrowing, I mean, we've had exclusive access to a 16-year-old Somali boy who was on that boat and told us awful details about not just his journey up through Africa into the hands of the Libyan.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kwa taarifa hiyo kutoka Catania imetukamilishia taarifa yetu ya habari kwa jioni hii ya leo. Yafuatayo ni matangazo. Mahakama ya Ardhi Zanzibar inawatangazia wananchi wote waliofungua au kufunguliwa kesi za ardhi katika maeneo ya mkoa wa Kusini Unguja kwamba kuanzia tarehe 4 mwezi wa 5 2015 kesi hizo zitaanza kusikilizwa katika mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja Koani badala ya Vuga na Majestic. Aidha, kwa wale wananchi wote ambao kesi zao zinahusiana na maeneo ya mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Mjini Magharibi, sasa kesi hizo zitasikilizwa katika mahakama ya ardhi Majestic badala ya Vuga. Na Baraza la Manispaa linapenda kuwatangazia wafanyabiashara wote ambao bado hawajakata leseni zao wafike haraka Baraza la Manispaa kukata leseni ndani ya wiki moja. Baada ya hapo, hatua kali za kisheria zitafuata dhidi yao, ikiwemo kupelekwa mahakamani, kukata leseni pamoja na faini au adhabu nyingine zozote zitakazoamuliwa na mahakama zikiwemo kifungo. Kukata leseni ni wajibu wa kila mfanyabiashara. Lipia biashara yako uepuke usumbufu. Na idara ya ustawi wa jamii inatangaza kuokota mtoto wa kike pichani mwenye umri wa mwaka 1.5 tokea asubuhi katika maeneo ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Hivyo idara ya ustawi wa jamii inawaomba wazazi wa mtoto huyo kufika idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kumchukua.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kwa hayo matangazo basi imetukamilishia moja kwa moja taarifa yetu ya habari kwa jioni hii ya leo, ila nakusihi kwa taarifa ya habari nyingine usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2:15 za usiku. Ila tunawashukuru wale wote ambao wameweza kufanikisha taarifa yetu ya habari kwa jioni hii ya leo. Ila kwa vipindi vya kuelimisha na kuburudisha na kusiendelea kuangalia ZBC.